Askari wawili wa jeshi la wananchi JWTZ wa kikosi cha 825 KJ kambi ya Mtabila iliyopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma wamefariki dunia na wengine wanne kujeruhiwa baada ya gari waliokuwa wamepanda kuacha njia na kupinduka. Akizungumza Julai 9, 2022, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Menrad Sindano amesema tukio hilo limetokea Julai 8 mwaka huu majira ya saa 6 mchana huko eneo la Kidahwe wilayani Kigoma.
Ni kwamba mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya saa 6 na dakika 50 mchana huko katika barabara ya kutoka Kasulu kuja Kigoma, eneo la Kidahwe, wilaya ya Kigoma, mkoa wa Kigoma, gari lenye namba za usajili 3186 JW 09768 aina ya Toyota Land Cruiser mali ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania kikosi cha 825 KJ kambi ya Mtabila likiendeshwa na Private Ramadhani Geoffrey Kapile, askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, liliacha njia na kupinduka na kusababisha vifo vya askari wawili na wa Jeshi la Wananchi ambao ni Private Advent Peter Michael Msukuma ana miaka 31, ni Mkristo, na Private Nicholaus Lonjino Mbinda, huyu ni Muhehe, ana miaka 31 na ni Mkristo.
Amesema majira ya mchana siku ya leo majeruhi wote wanatarajia kusafirishwa kwa njia ya ndege kwenda hospitali ya kijeshi Lugalo jijini Dar es Salaam kwa matibabu na uchunguzi zaidi.
Pia katika tukio hilo majeruhi wanne ambao ni Sergeant Major Andrea Agustino Matayo Msukuma ana miaka 32, wa pili ni Private Ramadhani Geoffrey Kapile, huyu ni Mnyakyusa Muislamu. Alafu watatu ni Private Manyama Frederick Karilo, ni Mjita na miaka 32, ni Mkristo. Na wanne Private Ngongolima Misungwi Julius, huyu ni Mgogo na miaka 19 na Mkristo, huyu ni kijana wa JKT. Na wote wamefikishwa hospitali ya Rufaa Maweni kwa ajili ya matibabu baada ya kupata majeruhi sehemu mbalimbali ya miili yao. Lakini hata hivyo, baada ya kufikishwa kuona hali yao zinavyoendelea, Jeshi la Wananchi limechukua jukumu siku ya leo, natarajia majira ya mchana majeruhi wote wanatarajiwa kusafirishwa kwa njia ya ndege kuelekea hospitali ya Lugalo, ni hospitali ya kijeshi iliyoko Dar es Salaam kwa matibabu na uchunguzi zaidi.
Amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi na kwamba jeshi hilo limetoa wito kwa madereva wote kuendesha magari kwa kuchukua tahadhari hasa katika maeneo yenye kona na kufuata sheria za usalama barabarani.
Lakini chanzo cha ajali ilikuwa ni mwendo kasi wa gari. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linatoa wito kwa madereva wote kuendesha magari kwa kuchukua tahadhari hasa katika maeneo yenye kona na kufuata sheria za usalama barabarani. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma tunatoa rai kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za
Magari yote haya ili iwe. Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.